Naye yuko hapa. Nimekuja pia na mbunge wenu Mheshimiwa Ngonyani yuko hapa. Na Mtumbo oye. Sasa ndugu zangu, mkurugenzi wa halmashauri yuko wapi? Mlipe huyo hela yake. Unadai hela ngapi? Milioni 2. Sogea hapa. Sogea hapa na wewe, sogea tu. Na wewe mkurugenzi, leta na ile dokumenti yake. Hebu itoe ndani. Mtu ameshindwa hata kununua mpaka suruali, ninyi mnamsumbua. Haya ni madai yake. Kwa hiyo mkurugenzi, mwachie, watayapoteza halafu yatakosa ushahidi. Mkurugenzi, kesho umuone huyu. Madai yake myapitie yote, mtu aweze akawa na dai halafu mnamdhulumu. Ulikuwa unafanya kazi gani baba?
Juu.
Hebu rudia sema.
Tumechimba mashimo kwa ajili ya taka za hospitali, alafu na kujenga fensi ya ilikuwa ya waya wakati huo senyenge, na kufukia juu kwa kutumia zege.
Ehe.
Saa hizi wamebomoa, wameimarisha, yani wameendeleza zaidi kwa ajili ya kitu kipya hiki.
Lakini wewe ulichimba siku za nyuma.
Mimi siku za nyuma sijalipa mpaka leo.
Na nani alikuweka kazini pale?
Wala alikuwa wakati huo mkurugenzi wa muda mrefu mwaka huo, maana DMO alikuwa wakati Chata anaitwa.
Basi fuatilia ili uangalie kama na haki yake alipwe. Mtu aweza akazungumza hapa hadharani halafu hao wanasema uongo. Anazungumza ukweli na ukweli utabaki hivyo. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ngoja niwahi kwenye mikutano mingine. Tumekuja hapa, nisikilizeni basi. Hata kule tulikotoka palikuwa na watu. Na tuna shughuli pale ya VETA. Tumewajengea chuo kikubwa hapa cha VETA. Hamtaki nikakifungue? Basi naenda pale kukifungua sasa hivi. Nawashukuru sana, asanteni.